Habari zenu, kwa majina naitwa Princess kutoka Mombasa. Ya leo nataka kuonyesha video ya vile Tycoon alichukuliwa na aliwekwa hiyo pete akachukuliwa na mpaka mwishowe wakuja wamkidnap, ndio maana amepotea. Huyu msichana ndio tuanze kujua, walimuita kwa ofisi ya Senior Dev akuje aangalie, akuje wamuinterrogate kwa sababu ya kesi ingine tofauti. Sasa pale wakachukua simu yake, kuchukua simu yake kwa lazima, wakaangalia wakapata kuna message, kumbe alikuwa ametumwa akuje awaseduce, aseduce Dev alafu ampatie hiyo pete. Akisha kumpatia hiyo pete ya kutoka kwa Illuminati, hiyo pete itamfanya nini? Itamuua polepole before the case iendelee, before siku ya kesi ambayo ni tarehe 2 August awe amekufa. So walivyopata hiyo nini, kumbe ule msichana alikuja akakosa Dev, akarudi, wakamwambia tutakupatia nguo ambao ukivaa iko na marashi, tutakupatia na marashi, ukipuliza tu wale watakuwa horny and then watalala na wewe. So once watalala na wewe watakufa wote. Sasa akakuja akampata ule main target hayuko, ambaye ni Senior Dev. Mungu anampenda sana, ametumanishiwa karibu, that was the third nini, wamemtumanishia mara ya tatu wamu different different cases ambayo wanataka kumharibu, kumfanyia vibaya. So vile hakukua, vile Mungu anampenda hakukua, ikabidi Tycoon ndio aliingia kwa hiyo mtego, hizo mapepo ama hiyo spirit ikamuingia, akapenda huyu msichana but hakumpenda, but they went along together, wakaongea ongea mpaka I don't know how ilifika mpaka avalishwe pete, cause when they were going through the messages ndio wakapata amepewa pete. Sasa alivyojua hivyo akakuwa so violent and so aggressive, so alikuwa na nguvu sana ambazo hakuangi vile. Sasa alipigana nao sana kila mtu pale, he was so strong, so strong, hauwezi kumshika. Wakamtoa hiyo pete. Hiyo pete ilikuwa like ina zap, ukishika hivi na kupiga shot. Wakang'ang'ana wakaitoa, and then he became weak, akalala chini. So wakampeleka kwa nyumba, wakamtafutia mapasta, wakaenda kwa kanisa kama tatu wakiomba, nothing happened, hakukuwa na impact. Wakamwacha kwa nyumba, and then wakienda kutafuta huyo pasta, house girl alifungua mlango by mistake, akatoka ndani, akamchukulia kisu, akamstab, akatoka nje, akafunga mlango. Wakienda kuangalia hivi, wajirani wakija kumfungulia huyo housemaid, wakapata akatoka nje, akapata gari iko hapo nje, wakamuingiza ndani huyo tycoon ambaye ni director, wakamuingiza kwa gari, wakaacha barua ya kusema mwache DCI Tom mumset free huyu lecturer wa university ambaye ndio huwa analala na wasichana akiwapatia 50,000 anawaua, and then mwache huyo principal ambaye ndio mwenye shule ambaye ni Margaret. At the same time, kumbe tumejua kwamba huyo principal at the same time pia ni pastor wa hiyo kanisa ya senior associate pastor wa hii Illuminati. Sasa wanatoa watoto kwa shule university wakiwaua, at the same time wanatoa watu kwa kanisa pia wakiwatoa makidneys and stuff, wakiuza, wakiwaua. Aya, sasa tukajua hiyo, and then hiyo hiyo siku wakakuja wakachukua huyu mvulana, si ameenda. Ikabidi sasa ndio tutafute huyu mvulana kwa sababu mamake analia, anataka mtoto wake. But sasa hapo ukiangalia ni nani atatusaidia ama nani anaweza saidia, obvious ndio huyu msichana ambaye alileta pete ndio anajua kwenye ilitoka. Si ikabidi afatwe kwa police custody, akatolewa, akaambiwa you will help us kumpata huyu pastor. Ndio wakaenda wakampata huyo pastor, that was yesterday. Alafu sasa nitawa update what will go on akishafika kule kwa custody. I will update you guys. So just subscribe on my YouTube channel. My name is Princess Amor. TikTok Princess Amor. Mshinde salama, have a good one, take care, I love.
Director haijamaliza.
Bado. Bwana,
Fanya haraka, kwani ina load pole pole.
Chambe.
Yes, sir.
Kwani shida ni nini bana? Si uangalie ile simu bana.
Sa msichana, hizi nguo umesema hatuwezi pata, yenye unasema ulikuwa umekuwa
Huyu demu hata angeendea hiyo yenye anasema.
Aende hizo nguo.
hizi nguo angeweza.
Ama
Kwani mnadhania nakaa hapa?
Angeendea.
officer mnitume.
Ndio achukue hata hii evidence uchukue kama ni mkora.
Ai, mama anifanyisha kazi
Transport iko.
The problem hata alikoroga
zingine na bado amenisikizi.
Transport iko.
akili ya watu. Wacha nikuambie. What I found in the office, I found a wild person.
Wewe unakunyakunyia hapa hii kitu ya nini?
My senior. I tell you, Mr.
Mimi sijakula man.
Jonathan was wild today.
Ha, we.
Jonathan aliposikia ati this lady was raped,
Ni ile simu ulikuwa unasema ya huyo nani?
Simu ni uangalie uconnect na rapia hapo.
Wewe mdada.
Oh. Iko karibu kumalizia.
Nakwambia Dave,
Nataka utoe hizo mapassword zote.
Sawa.
venye nilifika kwa ofisi, I found Jonathan. And Jonathan summoned me. Nifike huko within 5 minutes. So vile nilifika kwa ofisi, the first thing I found this lady crying there. I asked, what happened? What is wrong again? Mimi nimeambiwa this lady has been raped.
By who?
You.
Mimi nilielekezwa kwa senior Dave.
Kama mulikulana si useme mulikulana.
So, you know, senior, wacha unisikize kwanza.
Unajua hapa ni poa tuweke kila kitu wazi.
Wacha nisikize tu kwanza.
Unajua mimi kuna kitu moja sitaki kufanya. Sitaki anga inifanye nifanye vitu za ufala.
Unaona? Mimi vile nimetoka huko.
Oh, we.
Usini point pia.
Nimetoka huko sasa nikiwa full dose. Kwa maana I was trying to reflect back the way we harassed this lady here to take us to what? To the scene.
Ulisema tufuate ile step ya nini? Ile ya kwenda mpaka kwa nini?
Eka finya reboot system.
Nataka uweke ADC code 1 ya one way.
Weke ADC then reboot hii system.
Oh.
Ndio kama kuna maneno umekuja nayo hapa.
So, senior.
I don't know how you have.